Ayayayayaya.
Ni nini buda, si uongee tu bana.
Ngoja. Ngoja, huyu ni profesa.
Hii ni mbaya.
Nini mbaya?
Hiyo ni mbio ya mgambo.
Wanauza airport.
Sasa buda, sio new news imekuwa kila mahali.
Hiyo ni hawking.
Unajua nyie hamjiulizi ni kwa nini wanauza airport? Kwa nini?
Kwa nini?
Ni nini nakuanga airport?
Basi ni ndege.
Ndege, ndege. Ndege.
President wetu alianza biashara wapi yake wapi?
Si ni ya kuku.
Kuku ni nini?
Kuku si ni ndege.
Mtu akipanua biashara mbona mko na shida?
By the way, by the way, akili.
Akili mtu wangu.
Lakini buda nikuulize, sijakata, lakini buda nikuulize.
Akili mtu wangu. Ungekuwa unauliza maswali sasa hiyo ungekuwa avant.
Hiyo ni kweli.
Mbona sisomi vizuri?
Kwa sababu umeshika hivi vibaya, shika hivi.
Oh.
Shika hivyo.
Lakini sivyo, si ndio ameshika vibaya.
Ah, hivyo iko sawa. Huyu ni profesa.
Iko sawa, iko sawa sasa. Tafuta kitabu uandike hizi points.
Hii ni kweli.
Tafadhali nataka uziandike.
Hii ni kweli. Hii ni kweli.
Juu naona nails are being so wanauza misumari imepandishwa oh, bado. Kitu mimi husema, unaona ukilala usiku unafaa ulale na nail cutter.
Eh. Usiku. Kwa nini?
Juu asubuhi kutakucha.
Mambo ya kompyuta.
Tunaelewana mpaka hapo? Andika hiyo.
Cutting. Hiyo ni kweli.
Itakusaidia, itakusaidia.
Lakini buda nikuulize, mambo na nail cutter na kukucha hiyo imetoka wapi sasa?
Andika. Imetoka.
Imetoka, imetoka. Hiyo ni theory.
Imeshatoka.
Ni hivyo kweli?
Hiyo ni kweli.
Andika hiyo.
Hiyo ni kweli.
Andika. Sasa naona hapa watu wanapewa deadline ya kuapply tender.
Eh.
Najiuliza tu swali moja pekee.
Gani?
Mbona mtu apewe deadline na bado ako uhai?
Eh. Lakini si buda deadline ile, yani period yenye umepewa kama
Death certificate.
Hawangesema tu line.
Hiyo ni kweli.
Mbona walisema deadline?
Hiyo ni show off, hiyo ni kujionyesha hiyo.
Andika hii itakusaidia ukikufa.
Hiyo ni kweli.
Maswali zingine lazima tujiulize kama wananchi.
Sasa buda ukikufa utasaidika aje?
Tunaelewana mpaka hapo?
Hiyo ni resurrection. Najiuliza.
Lakini kitu hamjaona hapa kwa page 58 inasema the new iPhone 16 imelaunchiwa.
Si, kwani buda wewe uko wapi?
Wewe umewahi sikia iPhone 16 wewe? Umeiona?
Haizi kuwa ameona.
Sijaiona lakini nimesikia buda.
Niulize mimi nimeona iPhone 16.
Haizi kuwa ameona.
Eh.
Hiyo ni kweli.
iPhone 16 ni mbaya sana.
Mbona?
Hiyo ni mbaya.
Juu iPhone 16 ukiingia YouTube usearch msanii juu ya venye hiyo simu ni kali, huyo msanii anatoka YouTube anaimbia kwako kwa nyumba
Eh. Eh. Physically.
Hiyo ni mambo.
physically,
Hiyo ni ana
anakuja kukuimbia.
hiyo ni kweli.
Tunaelewana mpaka hapo? Unaweza uliza watu wenye wako na iPhone 16.
Hiyo technology ni deep.
Ukisikiza ngoma ya Diamond, saa hiyo hiyo anatoka kwao anakuja kwako.
Lakini buda sasa imagine distance. Sasa distance yes.
Ni technology.
Kitu ingine yenye watu hawajui kuhusu iPhone 16, resolution yake iko clear. Kwanza ukiwatch game.
Yeah.
But sasa kuna game zenye hufai kuwatch na iPhone 16 Pro Max.
Kama gani?
Kama game za Arsenal.
Na hiyo nilijua. Hiyo nilijua.
Juu ukiwa unawatchia kwako mbele ya kabati, wachezaji wanaweza toka wachukue vikombe zako.
Eh.
Ah.
Na si vizuri. Tusipatie hao watu chance ya kuchukua kikombe.
Huyu ni referee.
So kama uko na iPhone 16, make sure unaiwatchia kwa bedroom.
Lakini buda
We.
Ndio nyi wote mlale.
Hiyo ni rumors.
sikatai, lakini buda ikiwa una watch game na si inakuanga transmission.
Si transmission.
Eh.
Hiyo ni rumors.
Acha nikwambie kitu kingine.
Hiyo ni handball.
Umewahi jiuliza ni kwa nini hawa wachezaji, umewahi jiuliza ni kwa nini hawapatagwi na magonjwa za ngono?
Eh.
Hatuna uwezo, hatuwezi jiuliza.
Kwa nini?
Juu anatumia mipira.
Protection. Protection.
Lakini buda mpira si ni ya kucheza enye umesema.
Lazima utumie akili.
Hiyo ni mambo ya gonorrhea.
Na lazima ukuwe msharp.
Kaswende. Hiyo ni kweli.
Kana flow,
Kana flow buda, lakini
Kana flow.
kana flow, kana flow,
protection itakuwaje mpira?
Hiyo ni viral.
kana flow.
Itakuwa.
Wewe unajua wachezaji hata hawanaga heartbeat.
Hawezi kuwa nayo.
Juu mpira inadunda.
Hai.
Kadanda.
Inadunda. Wewe nafaa ufungue timu yako sasa.
Sasa buda ukisupport kazi ya Roni nini
Acha nikuulize swali moja.
Huyu ni manager.
sasa?
Acha nikuulize swali moja.
Uliza.
Wewe unajua ni kwa nini Messi hutumia mguu ya left?
Na
Juu anajua rights zake.
Anajua rights zake, human rights za football.
Andika hiyo, itakusaidia ukianza kucheza.
Right.
Huyo msee ni mwise by the way.
Andika, andika, andika kwa page mpya.
Kwa page mpya.
Lazima ukuwe una
Hiyo ni kweli, hiyo ni kweli, hiyo ni kweli.
Na buda,
kana flow mpaka hapo.
Kana flow.
hii mambo ya Messi na left hiyo mlijuaje buda?
Ah, tulijua.
Tulijua. Tulijua.
Soma magazeti, soma magazeti.
Tulijua. Kuna kitu ingine yenye mimi husema. Na ni kitu rahisi sana.
Hiyo ni mambo ya upresident.
Ngoja kwanza. Women rights.
Women rights. Of course wanaandika. Ni mambo ya kuandikana kazi, kuandika wanawake kazi. Very important.
Sasa iko sawa. Si
Very important.
Saa hii kuko na gender inequality.
ni gender balance.
Wanawake hawapewi rights zao vizuri.
Kwa nini?
Ah, hiyo is very sad.
Juu niulize ni kwa nini kwa binadamu? Ni kwa nini kuna uncle na hii ingine bado ni uncle si aunt?
Eh.
Hiyo ni antisocial.
Lazima tu value equality.
Buda si ni kisigino na kila mtu anakuwa na kisigino.
Tunaelewana mpaka hapo? Inaitwa si ni uncle.
Umse amesoma. Body part patriotism.
Nikiwaambia msome hamtaki kusoma. Andika hiyo, itakusaidia ukiachwa na bibi.
Ah, hiyo ni deep. Hiyo ni disconnection.
Nataka niulize swali moja.
Mambo ya stima.
Andika, andika hiyo.
Hiyo ni kweli.
Nataka niulize, simba ikitokea saa hii
Eh.
Simba.
unaweza jisaidia?
Haje, si mimi nitatoroka.
Hawezi, hawezi.
Wewe unaweza jisaidia?
Ah, mimi siwezi. Hata nikitaka siwezi.
Na wewe.
Kama kuna choo unaweza jisaidia. Lakini kama hakuna,
Sisemi chochote.
Lakini sasa buda tu kusema ukweli.
Mimi sisemi chochote.
Umesema story na simba, choo, kujisaidia. Sasa hiyo
Huyu ni mtu amesoma. Hiyo si masomo ya pit latrine.
Andika hiyo, itakusaidia, itakusaidia ukiwa kwa national park.
Hiyo ni kweli.
Nimeelewana mpaka hapo?
Mm.
Shika. Tupatane kesho. Hata nikawatafutie wisdom.
Lakini buda, si kazi yetu wewe inashikwa hivi.
Lakini niulize swali lingine moja. Venye teknolojia inaendelea saa hii.
Eh.
By 2070 naona ni kama wanyama watakuwa washaanza kutengeneza magari.
Aje.
Hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli.
Unapata nyuki zinatengeneza gari, zinaenda kuitestia magharibi.
Eh.
Tunaelewana mpaka hapo?
Hiyo ni witchcraft.
Upate wanyama kama worms ndio wanatengeneza katapila hiyo time.
Worms.
Caterpillar.
But sitaki kubishana na hiyo story. Sitaki watu waone ni kama niko na akili mingi waniroge.
Hiyo ni kweli.
Andika hiyo, itakusaidia ukirogwa.
Hiyo nilisikia Ukambani.
Tafuta penji ya kuandika yenye hujaandikia kitu kingine.
Hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli.
Andikia hapo.
Hiyo ni kweli.
Andika, andika. Na niwaache na swali moja kabla niende.
Tuache tu.
Hiyo ni kweli. Tuache.
Kama mapenzi ni kikohozi, mbona ukitemewa unakasirika?
Eh.
By the way, labda hata ni mate.
Sasa mimi niende.
Huyu ni marriage counselor. Therapist. Huyu ni therapist.